Tunakushukuru sana ndugu mpendwa mtazamaji kwenye channel yetu ya EGM Media. So siku ya leo acha tuseme Mungu katupa neema kubwa sana, tumetembelewa na mgeni wa heshima kutoka nchi jirani huko. Na mgeni huyo si mgeni sana, lakini ni mshikaji ambaye tuliweza kuwa naye miaka iliyopita kitambo sana, lakini akatupotea na mwisho wa siku leo amerejea. So wacha tumkaribishe, tupige story mbili tatu. Na imani kabisa mtazamaji, popote ulipo, unahitaji kufahamu huyu ni nani, wahitaji kujua mgeni huyu ni nani na anafanya kazi gani na kwa nini leo yuko hapa. So kameramani wangu, ningependa umkaribishe mgeni wangu. Karibu sana.
Asante sana kaka.
Habari yako?
Ah, good kabisa. Naona kama mambo ni shwari kabisa.
Vizuri sana.
Yeah.
Tungependa ujitambulishe ili waweze kufahamu.
Ah, katika utambulishaji wangu naona kama watu wamejaa sana huku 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 huku.
Of course, yeah.
Cause naona ambao wako close sana ni hapa.
Yeah.
Kwa ndugu mtazamaji ambao unaendelea kutufuata zaidi sana, kwa mimi nani? Jafarai Baba. It is what it is. You get more money, nobody knows your business. Wahuni sote wazuri, tunauza uwanja baba, tunapeleka heshima ba. Kwa leo hii nimekutana na mwamba Mnyamwezi Ismail. Kwa majina acha niwaambie watu labda watakuwa wakuelewa vizuri.
Yeah.
Kwa majina anaitwa Jafarai Hassan ambalo baba na mama Kanigei. Katika entertainment ndugu yangu ambazo watu wamezoea ni Jafaray Clasic.
Jafaray Clasic leo tuko naye hapa, lakini ukiwa mtundu sana utaweza kulitaja lile jina lote alivyolisema na umalizie Jafaray Clasic.
Yeah.
Jafaray Clasic, karibu sana.
Baba, asante zaidi sana.
Hii ni EGM Media.
Yeah.
Bujumbura, Burundi. Tunafurahia sana kukuona.
Pia my country.
Yeah.
Yeah.
Ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana umekuwa umepotea.
Kwa kweli.
Yeah, lakini 14.
Takriban miaka 14 sasa. Yeah.
Lakini leo tulikuona. Tunahitaji kujua ulikuwa wapi.
Kwa kweli nilikuwepo Tanzania kwanza.
Yeah.
Baada ya Tanzania nikaamua kutoka kule baada ya biashara hapa na pale, nikajikuta katika nchi jirani hapa tena DRC Congo, ndipo ambapo niliendelea kupotelea zaidi sana mazima.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yeah.
Vizuri sana. Labda tungezungumzia sana sana hapo nchi jirani DRC Congo, kwa sababu ndio nchi ambayo umeweza kuonekana katika kazi tofauti, mitandao tofauti.
Yeah. Yeah.
Tungependa kujua DRC Congo ulipatua mwaka gani? Yeah.
The first time kuja kukanyaga katika ardhi ya Congo na kutambua hii ndio nchi ya Congo ilikuwa mwaka 2015. 15 ndo nilikuja kukanyaga rasmi Congo, na saa hizi nimeendelea kujifunza mengi zaidi sana kutokana na ile nchi.
Okay, unaweza kutuambia ni yapi ambayo umejifunza, labda umewaona Congo ambayo sehemu zingine hukuyaona?
Kwa ni kitu ambacho nilikuwa nakionaga, lakini kwamba niliamua kujikuta ni nchi ambayo ilinifanya kujispy kitu fulani kutokana na nchi zingine.
Yeah.
Nikaona kwamba pale nyumbani ni kama wametulia zaidi sana, yaani wamepoa kivile Ismail, haswa katika masuala ya entertainment, katika masuala ya sanaa.
Ndio, ndio.
Nikaona kama Kongo Uvira na Kongo kwa ujumla kumepoa, haswa hususa katika DRC kuna lugha nne ambazo zinaongelewa kule: Lingala, Kikongo, Chiluba, Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Lakini ukija kuangalia Lingala ndio ilikuwa na vibe kubwa zaidi sana, lakini kwa wale waongeaji wa Kiswahili wakawa wadogo zaidi sana.
Ndio.
Ila kimagine ushangae sasa kitu ambacho kimenishangaza, sehemu kubwa ambazo zinaongea Kiswahili ni Kongo, ni sehemu yani Kiswahili ndio kinaongelewa sana, kina nafasi kubwa, lakini kuwa na uzito ndio kilikuwa hamna.
Yeah.
Lakini kwenye entertainment kila mtu akitaka kutoboa mpaka aimbe Lingala.
Lingala.
Nikaja kuona kwa nini sasa Jafarai asishawishi watu na kutokana na nguvu za watu wengine, ili mradi Kiswahili kiwe na power na nguvu kubwa zaidi sana. Yeah, ndio hiyo.
Yani umetoka Dar es Salaam aiza Tanzania ukiingia DRC kwa lengo la kubadili mfumo wa industry ya Congo.
So no, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda zaidi sana masuala ya sanaa.
Sana sana Uvira industry. Yeah.
Unaona, nilikuwa napenda masuala ya sanaa.
Yeah.
Na nilivyofika kule nikaja nikajikuta kwamba sanaa ya kule ilikuwa kidogo iko down zaidi sana.
Yeah.
Nikaweza kwa nini mimi Jafarai nisiungane na hawa watu?
Ndio, ndio.
Labda kuna kitu ambacho mimi sikijui, nitajuzwa na wale watu. Kwa nilivyofika pale kwa kama mwanzishi wa nani wa movie fulani hivi, lakini nikaja kuonekana kwamba watu wakawa wanaona, ah, huyu jamaa mbona Mtanzania sana.
Mara waniite Mrundi, waniite Mtanzania. Kwa ikawa nikapitia changamoto nyingi zaidi sana.
Ndio.
Nikajiuliza kwa nini watu wanakuwa kama katika masuala ya ubaguzi hivi. Lakini kumbe kuna baadhi ya watu wataanza vile, wengine mwisho wa siku wanakuwa ndo mashabiki.
Ndio.
Kitu kama na hicho ndugu yangu.
Ndugu mpendwa mtazamaji, leo kwenye EGM Media ni jumba la dhahabu, jumba lenye thamani sana. Kama vile unavyoona michoro yetu hapa ni dhahabu tupu pamoja na mambo ya jirafi jirafi, au sio, gazelle.
Yeah.
So leo tuko na mgeni wetu hapa rasmi anaitwa Djafaray Clasic. Mpaka sasa hamjafahamu ni nani, lakini alitugusia kidogo kwenye masuala ya entertainment. Hacha tuyachimbue, tuingie zaidi, hatuambie hasasa anahusika na nini kwenye entertainment.
Yeah.
Djafaray Clasic, tuambie kwenye entertainment ni kipi ambacho kilikushawishi?
Kizazi baba.
Muziki, densi, filamu, ni vingi kwenye entertainment, lakini ni kipi kilikushawishi?
Yeah. So kitu ambacho kwanza kilichonishawishi ilikuwa utangazaji.
Yeah. Ndio.
Ni kitu ambacho kilinifanya mimi nishawishike zaidi sana na nikichukulia nafasi kubwa zaidi sana.
Ndio.
Na aliyenifanya mimi nishawishike zaidi sana tena sana alikuwa ni mtangazaji wa nchi zingine. Nilikuwa mpendelevu sana kumfuatilia toka ningali primary.
Ndio.
Kwa nikawa naona kwa nini nisijaribu kwanza.
Yeah.
Lakini kwa kujaribu kule nilikuwa na hofu hofu sana. Ila kuna kiongozi mmoja ambaye alinifuata akaniambia, mwanangu, lafudhi yako ya Kiswahili imekaa sawa. Ukitumika masuala ya utangazaji utakuwa umetusaidiza katika hii nani jahazi letu la hapa Uvira.
Ndio.
Na huyo jamaa Mungu ambariki, anaitwa Fresh Lay.
Fresh Lay.
Yeah, akaniambia mwanangu, nitatamani kuweke kwenye kampuni ambayo mimi naitumikia ndani.
Ndio.
Nchi jirani ukiambiwa kwenye kampuni kama jinsi ulivyo hapa Djafaray leo kaalikwa hapa, kuna baadhi ya watu wengine hawajabahatika kuingia katika kampuni kubwa kama na hii.
Yeah. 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 Ni kweli kabisa, yeah. Ndio.
Kwa pale ikaja kunipatia ushawishi mwingine, nikampata hadi mama mzazi. Nikamwambia mama, da, leo nimeambiwa kama mimi naweza nikaweza masuala ya utangazaji.
Ndio.
Kwa na kampuni ndio inanitafuta tena. Kikweli Ismail nikaona kama siara. Yaani niliona kama siara.
Ndio.
Lakini nilikuja kuona kwamba nende kwanza. Kabisa navipendaga lakini sijawahi kuvifanya.
Yeah.
Ule jamaa akanitambulisha kwa brother fulani mwingine alikuwa ndo kiongozi wa juu yake katika ile kampuni.
Ndio.
Maana yeye alikuwa anasimamia masuala ya media ule Fresh Lay. Ule jamaa akanambia huyu ni mtangazaji, tungelipenda tumchukue. So lakini nilivyofanywa kipindi nani kipimo pale testi, wakapenda, ila wakaonyesha kwamba no, kwenye channel TV kuna vitu fulani vigezo natakiwa kufanya hivi nini. Lakini mwisho wa siku nikaja kusikia wananiambia ama ni ulishagawahi kufanya hii kazi lakini unakuja kwa kutaka kutujaribu kuona kama je sisi tunaweza aidha vipi. Kwa kweli iliniletea tena changamoto.
Ndio.
Iliniletea changamoto kusema wanikubali katika ile kampuni. Nikasema hapa ndo nafukuzwa na fail tena.
Yani kuanza unaonesha vitu vizuri ikaleta changamoto.
Ya, mimi sijui kama navionyesha na vijua.
Yeah.
Yaani nafanya from nowhere tu kuona kwamba niliwahi kuvisikia na nikaonaga kwenye mamitandao vile vile social media.
Yeah.
Lakini wakasema hata huyu jamaa yuko sawa kwamba huyu mtu kumlipa tutashindwa. Unasema tena inaonekana ni brandi kubwa wakati mimi sijielewi ndugu yangu. Kwa ndio hicho kitu ambacho kilishawishi zaidi sana ilikuwa ni utangazaji kaka.
Hebu ni nani alikuinspire huyo mtu wa nchi jirani au za mbali alikuinspire mpaka ukajisikia eh? Role model wako ni nani?
So ndugu mtazamaji ambao unaendelea kutufuata zaidi sana, kwa kabla ya kutaja huyo mtu usisahau kusubscribe na kushare kwa watu 10, na wale watu 10 waambie washare kwa watu 10 ili tuje tujikutane kwamba tupate followers wengi zaidi.
Yeah. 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 Of course, yes.
Kwa ningelisema kwamba ni mtaje nani role model wangu, wengi wanashindwaga kutaja wa role model wao. Itakuwa ni unafiki mimi cause mimi ni mtu ambaye niliwahi kuwa mpenzi sana kufuatilia vipindi vya Lil Ommy, the MVP, half man half amazing.
Of course. Lil Ommy. Yeah. Yeah.
Ule jamaa ni moja kati ya watu ambao yani anaitwa Lil Ommy Tambwe. Ommy Tambwe ni mtu ambaye niliwahi kumfuatilia sana toka nani Sat-B anaanza kuchomoza hivi nani bawa zake, akaalikwa kule.
Ndio.
Wasanii wengi hata Diamond angali hajatengeneza hata Wasafi, cause ni mtu ambaye niliwahi kumfollow bado ningali mwanafunzi mimi.
Yeah. Ndio.
Kitu ni hicho kikubwa kilinifanya mimi nikuwe mpendelevu sana wa vipindi vya utangazaji.
Oh.
Yeah.
Oh, asante sana, vizuri sana. Bwana Djafaray Clasic.
Baba.
So tuambie ni TV gani ambayo umeanzia kutumika kazi ya utangazaji huko nchi jirani?
So DRC, ndugu mtazamaji, niliwahi kuanzia katika TV ambayo inaitwa Aimable TV.
Aimable TV.
Ya, baada ya hapo utendaji wangu wa kazi ukaonekana bora zaidi sana. Nikafanywa tena usajili wa kampuni nyingine ya AC Company.
Ndio.
Mwisho wa siku nikawa kwenye ACTV. Baada ya hapo tena Mungu akabless akafungua nani baraka tena, nikaenda kwenye TV nyingine inaitwa Bwisengo TV.
Bwisengo.
Ya. Ila mwisho wa siku pale ikaja kuonekana kwamba nikafanya makubwa mpaka ibilisi akawa na wivu. So ikaja kuonekana kwamba maredio zikaanza kunitafuta sasa.
Ndio.
Mwisho wa siku kwa sasa tunavyoongea na wale wapendelevu wa nani wa ATV kama wanakuwa ni mtu ambao washagawaigi kunifuatilia zaidi sana. Mimi ni mtu ambaye nilishawishika zaidi sana na hiyo redio ambayo inaitwa Lukula FM.
Lukula FM.
Yeah.
Inapatikana wapi na ni nukta ngapi?
Inapatikana Uvira pale juu ya Bralima, kwa watu ambao ni wapendelevu zaidi sana Uvira, washafika pale juu ya Bralima tu pale kupelika. Nani mita bendi zao ni 101.3, maana mbele ilikuwa .4, ikaja kujikuta ikawa inaingiliana na masafa ya Burundi huko na redio za hapa, cause ikashuka kidogo kwa 101.3.
Okay, vizuri sana. Nasikia utendaji wako wa kazi ulizidi kukua kwa kasi muda kwa muda. Ni zipi changamoto ulizipitia katika kuhamahama?
Cause kwanza changamoto moja kwanza ni pale ambapo ilikuwa ukabila. Walikuwa wakitaka kujua kwamba mimi ni kabila gani. Unaona? Na ili wanipe support na shavu kubwa zaidi sana. Ilikuwa natakiwa, yani ile walikuwa wanahitaji sana wajue mimi niko kwenye ukoo gani. Cause na mimi kama mimi ni mtu ambaye nilikujitolea katika tasnia ya sanaa. Nikasema kwamba nitafanya kile ambacho kipo, lakini mimi ni Mwafrika.
Ndio.
Ya, mimi ni Mwafrika kwa nini? Watu wanasema kwamba hapana, wewe Mrundi hivi na hivi vikaenda vikarudia, mara wewe ni Mtanzania. Cause kivyovyote pale ambapo utataka kuniweka nitakaa. Na lingine changamoto ambayo ilikuja kujikutana kwamba katika haswa ma TV, hizi ma TV online, unajikuta unaweza ukaalika msanii mwalikwa, unafanya kipindi afu kile kipindi kisipande. Unajikuta unaanza kupoteza CV yako wewe. Unajikuta na msanii amepoteza muda wake kwa kuheshimu kazi yako. Mmoja umeshamshawishi, alikuwa havijui ya ma TV online, umemshawishi. Alafu mwisho wa siku unajikuta kwamba anatarajia kile ambacho ulichokimwambia kuwa baada ya siku mbili tatu hapa au wiki, kile kinani kazi yako itapanda mtandaoni, alafu anashindwa kuona. Kwa hile ndio ilikuwa kitu kikubwa zaidi sana ambacho kilinisumbua zaidi kwangu.
Kwa hiyo unadhani ni ipi sababu ilikuwa inasababisha mpaka unapofanya interview inafanya muda mrefu haitoki?
Ya moja kwanza, kwa watu walikuwa wanamaanisha pesa sana. Unajikutana ukimwalika msanii mpaka ufanyeje akulipe. Na ukija kuangalia kwa maisha ya wasanii wa Uvira pale ilikuwa bado down sana, tofauti na jinsi leo tunavyokuwa. Kwa saizi mbeleni ilikuwa kwanza ukimfuata msanii bwana tufanye kipindi, anakuambia bwana hivyo ndo nini, mimi sivielewi. Mpaka uchukue ma interview za watu wengine wa Tanzania, Kenya, unaona, ndio mletea hao other Burundi, unaambia unaona hivi vyote sio TV ambazo zinapita live kule. Ila ni TV ambazo ziko kwenye mitandao. Alafu wewe unaweza kashare kwa watu hata milioni, unaona, unaweza kashare kwa watu hata 10, pia unaweza kuweka hata kwenye status yako, unaona, hata magroup. Wakati unavyompatia sasa mmoja ambaye shaga itumikia kwa mtu ambaye labda ashaga kukubalia kufanya interview na wewe, ndio anakuwa na kaushawishi. Kima jinsi sasa ukimwambia alete hela inakuwa ngumu. Mpaka yani kinachotakiwa zaidi pale ni wewe ushike ile kazi uifanye, alafu mpatie raundi ya pili, unambia bana hii kazi hatuifanyii for free. Unasoma, huwa tunalipa. Ile ilikuwa ni offer. Ili yeye akisambazia kwa watu wengine, wengine watakuja.
Okay, unaweza ukashauri watu hawa ambao walikuwa mpaka sasa yawezekana kuwa wapo sijui, lakini na vile vile yawezekana kuwa hawapo. Lakini kama wapo, unaweza kuwashauri nini ambao ni wale watu ambao wanatarajia mtu akija kufanya interview kwenye channel yao mpaka awalipe? Hao watu unaweza kuwashauri nini?
Cause unajua Mfano kwa ushauri ambao naweza nikautoa, mimi mwenyewe kuna baadhi ya watu ambao nishawaspy sana. Yaani wamepitia kwenye mgongo wangu kutengeneza jina, mabrandi, na nishatengeneza watangazaji wengi. Kusema kwamba leo mtangazaji, aidha wewe msanii, aidha wewe shabiki, kumuona msanii leo kabrandisha jina lake, kakuwa na brandi kubwa, sio kwa leo mpaka nani kesho tu ndo kuna changamoto nyingi huwa anazipatia. Na ukiona mtangazaji au media yoyote inajitokeza, jiamini kwanza kuna changamoto moja mbili ambazo utazipitia. Unaona? Unaweza ukawa umeandaa nani kampuni yako, aidha ukawa na vifaa vyako vya TV. Kwa hiyo usizani ile ile siku itapoanza ndio utatengeneza nani watu. Tengeneza kwanza followers, tengeneza mashabiki.
Ndio.
Unaona? Wakati utatengeneza mashabiki, ukishatengeneza jina, tengeneza sasa pesa.
Labda swali lingine hapo hapo, kati ya msanii na media. Hivi vitu viwili ni vitu ambavyo vinashirikiana kwa kupeana support. Ikiwa ni swala la kulipa, kati ya hawa wawili ni nani anastahili kumlipa mwingine?
Kwa mimi ningesema ni vizuri zaidi sana kuniuliza hiyo swali. Unajua wote wanategemeana. Ndugu mtazamaji, wote wanategemeana.
Ndio.
Lakini kutokana na media ndio inaweza kukusababishia wewe msanii ukapata management. Unaona? Lakini sio wewe msanii ndio unaweza kumsababishia media apate management, hapana. Ila kutokana na utendaji wa media inafanya promotion ya kazi zako. Inaweza kukufanyia mkataba, mnachukuliana ubesti. Nani promotion haiombi si kwamba kila muda utakuwa unatoa pesa. Kuna kipindi ambacho unaweza nikatoa for free, nasema bana mimi najitolea, wewe nitakusupport. Media inakufanyia hivyo. Unaona? Mwisho wa siku unapata nini? Support. Sasa kumbuka ule wema. Kumbuka ule wema. Je, leo nimetolewa nani kichakani. Je, nitarudia tena kufanyia vya bure? Inabidi unajua mafuta yapo. Unaona? Kuna vifaa vipo mle kwenye nani, kwenye ile studio. Vile vile kamera, mambo kadhalika. Leo Djafaray akuja hapa. Umoji. Kesho aje umoji. Kesho yake Mtondogo. Anakuwa na brandi kubwa. Imagine. Utakosa kukumbuka hata theluthi moja ya wema.
Hiyo ni kweli. Yeah, swali lingine hapo hapo tumalizie hilo alafu tuendelee na mengine.
Yep.
Ya, hawa wasanii ambao leo unakuta media inamuita fulani, tunataka tufanye mahojiano, tumependa tu leo tukualike au siku fulani tukualike. Kwa hiyo tunakuomba muda wako, kama utatukuta kwenye mjengo wetu, aidha tukufuate popote ulipo, sisi tupo tayari, tupe muda wako. Alafu unakuta yule msanii anafanya showbiz. Maana yake anataka umlipe. Anakuwa kama na mambo mengi ya kufanya, akiacha yale mambo inabidi umpatie pesa. Hawa wasanii unaweza ukawashauri nini? Aidha unaweza ukawaelekeza nini ambacho kingefanyika? Kama wapo sahihi uwasupport, kama hawapo sahihi uwaelekeze.
Acha nikwambie kwanza, Suma Boy. Moja kati ya watangazaji ambao umenikuna zaidi sana moyoni. Mimi nataka nigusie hapo nafasi kwa wasanii ambao wanatufuatilia zaidi sana.
Ndio.
Media katika nchi zingine huwa inaheshimika sana.
Ndio.
Kuna nafasi msanii anaweza kafika sehemu akamziwia. Na usanii wako na ustaa wako wote wanakuambia hupiti. Lakini kuna mtu ambaye labda hana jina, akivaa hiyo t-shirt na nguo yako hiyo, bango lako hilo, na kamera zake na mic, mwanangu anafunguliwa njia
bila kuulizwa.
Sasa yule ambaye anajua yuko kitu gani ama anafanya kitu gani, nini maana sanaa yake, ndugu yangu hana hata muda wa kusema bane media mnitafute. Maana media ikikutafuta una uwezo wa kuilipa wewe?
Ndio.
Itakuwa ni vigumu zaidi sana. Na hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo niliwahi kuzipata. Unakuta msanii anakuambia, bane nani kama utakuja nikute sehemu fulani. Anakubeba kama tuseme mfano, hii ndo King Star.
Umuuzie.
Ndo King Star ule hotel.
Star Hotel.
Yeah, Star Hotel. Unapofika pale huduma zote wewe media, location wewe media, nini kimaji tutapokea ngapi? Tunaingiza ngapi?
Of course yes, waambie, yeah.
Ndio yefu tunawauliza sasa pale, watatupia comment zao hapo chini, ili mradi watuambie wao watatuingizia ngapi.
Ngapi?
Unasoma? Mabrandi kubwa yoyote zile ambazo wako hapa mwa hii dunia. Tuache hapa nyumbani Burundi, hata Kongo, nchi jirani pale. Tanzania, Uganda, Kenya, sehemu zote za ulimwenguni. Ukimwalika msanii, alo simu akiinua tu akiona namba geni, eba mimi ni mtangazaji wa media fulani. Nilikuwa nahitaji kufanya kipindi na wewe.
Ndio.
Naomba muda wako. Saizi nipo nani free. Ni nyinyi tu mniambie. Basi tukute sehemu fulani ndio kwenye studio ipo.
Ama TV yetu inapatikana.
Yeah.
Kimaji atajipanga.
Yeah.
Maana anajua kwanza ni matangazo yake. Na msanii asipokufanyiwa matangazo ule hayuko msanii.
Ndio.
Unasoma. Kama hivi ingekuwa Burundi yetu hii hakuna maredio, Wafizo tungewajua.
Kweli kabisa.
Unasoma? Kimagine wewe unakuja, wewe ni underground leo, msanii samani kama nitakuwa nimesema vibaya, naona kinaniuma maana ni kitu ambacho brand yangu mimi nilitengeneza mwenyewe bro.
Yeah.
Nimetengeneza brand yangu mwenyewe. Sikupita kwa msanii ase juu nifaga na msanii fulani ndio jina limetoka, pana. Utendaji wangu wa kazi ndio ulinifanya mimi na kuwa na brand. Wewe msanii ambaye unatuangalia bado underground, lakini unataka ujifanye kuwa wewe ndio Fizo. Wewe bado underground unataka ujifanye kama Kidumu. Wakati Kidumu mwenyewe unaweza kumpigia simu, huenda atakuwa Kenya, atakwambia bana, mimi nahitaji basi kama sitopata muda ila mnipigie kwa njia ya simu.
Ndio.
Anamzidi nini huyu msanii?
Huyo ni Kidumu, ambassador wa muziki wa Burundi hata East Africa.
Kidumu Unaisoma. Unaisoma hiyo.
Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao tuliwahi kuwashuhudia kazi zao.
Ndio.
Na mpaka leo tuko tunazishuhudia. Na mpaka leo wanaendelea kufanya vizuri na wanawakilisha nchi yetu nje na ndani.
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho ningelisema kwa watangazaji wenzangu mimi. Mwanangu, brand mtu mwenyewe ndo anajilindiaga.
Ndio.
Mimi msanii akiniletea show business nimkute sehemu fulani, mimi simkuti. Kwa matakwa yake sifiki. Wanifuate vizuri wasanii. Press conference nitakuja pale. Juu unajua nikitoka pale nani sheria ya media ikikukuta sehemu unailipa.
Ndio.
Mimi nitakuja pale maana nakuja na bango nzima lote pale na timu nzima pale. Lakini mimi niko nakula spendi tu na niko black. Hello Smiley.
Niko nakunywa pombe nikute hapa.
Njoo huku. Mtani gani mzee? Mtani gani huyo? Mtangazaji ni baba.
Unasikia?
Kitu ambacho wakijue mtangazaji ni baba.
Ndio.
Bro, niliwanyoosha Wakongomani. Ni real kabisa. Niliwanyoosha Wakongomani watu wa Uvira.
Yeah.
Ukileta ustaa wako mimi napiga pile pale.
Gisi uko kwenye radio.
Nakwambia ndugu yangu, napiga pile. Nimeshaandaa maawadi pale ndugu yangu. Nimeshapana ugawaji wa matuzo na awadi za kiprofessional. So mimi ni mtu ambaye najielewa, najua nilikotoka, nilitoka kichakani.
Of course.
Sasa jina langu mimi nikikufanyia matangazo wewe na kucheta kwenye page yangu mimi.
Ndio.
Unajua ni ngapi nguvu zinazotumia? Ni uwezo gani? Kimagine huna kazi wewe msanii, ila mimi natafuta ubunifu wa kuongelea vitu ambavyo wewe haviko hata akilini mwako.
Haviko. Unasema yuko na nyumba, yuko na gari na hana chochote.
Kimagine naweza nikasema kwamba kwa ukimya labda mashabiki wako watanisumbua. Bwana tupatie story ya msanii fulani. Anasemaje? Bro, nita create story ambayo shabiki wako aendelee kwenye kukamata kwenye ile top.
Yeah.
Ambayo wewe alikuwa kuchukulia kama alikuwa top 1, kama alikuwa top nani, top 10. Kivyovyote vile. Lakini inabidi nikuongezee na wewe nitakusukumia interview yenyewe. Alafu sana kutumia unaanza cheka mzee umeua, mzee umeua, umepiga mwingi.
Alafu inaishia hapo.
Alafu kesho naambia ulete utani, niko ku nani Star Hotel. Bro, leo niko na mrupo, sitokuja huko. Uje mwanangu na sikualiki. Haki ya Mungu Ismaili. Ndio Djafaray ndugu nani mtazamaji. Mimi ndio mimi natumikaga kama mimi.
Yeah.
Naheshimisha kazi ya media. Dunia nzima ukivaa hilo bango mwanangu ukipita hakuna kugusa.
Of course.
So, kwa nini tu mzamzaa?
Inabidi tubadilike.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Ni heri tuwe tunafanya vipindi vya sisi peke, lakini ipo siku tu vitawafikia.
Kizazi. Hivi nikuulize swali mzee.
Niulize baba.
Wewe ndio Fizo alikufaa uwe mtangazaji?
Hapana.
Lakini leo unaweza kaongeza ujuzi tena kwa Fizo.
Yes, of course.
Kuna siku utafaga collab na Fizo?
Hapana.
Hakuna. Sasa kwa nini sasa ma underground wanataka yani wakishakuja leo wanataka kujichukua nafasi kama mafizo, wajikamate kama wanani, wakati wao ndugu yangu na kutembea nako kunasaidiza.
Ni kweli.
Kutembea nako kunasaidiza.
Wanasema Wafaransa akanyoni kataguruse ni kamenyo bwizi. Msemo wa Wafaransa Walipokuja kutukolonize Burundi.
Hiyo ni kweli.
Na sisi tuliwafunza hako kakitu ka Kirundi.
Yeah. Unajua kitu ambacho ningelitaka kusema kwa wasanii wa nyumbani. Kuna waimbaji wazuri sana Burundi.
Ndio.
Na Kongo, hasa Uvira. Uvira kwa saizi wameamua kujispy na wao Tanzania.
Labda kwanza kabla hatujafika hapo, ningependa nitajie tukizungumzia Kongo ya hapa karibu, hapana kule mbali sana, wakina Fally Ipupa kama Kinshasa, mapi hii Kongo ambayo ni jirani na Na Rwanda labda.
Burundi ya.
Hebu unaweza kututajia labda kuna wasanii wangapi wa muziki kwanza? Kama ni 5, kama ni 10.
Kwa kweli kwa Uvira, Uvira naweza kukuambia kwamba nimelinganisha na Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa nini nimelinganisha na Dar es Salaam? Kila kipaji ambacho kinajitokeza, utasikia atakwambia kwamba ndo mwaka wake wa kwanza kuingia studio.
Ndio.
Lakini anafanya makubwa. Sasa unaangalia sasa utendaji wa kazi wa wale wasanii.
Ndio.
Na unajikutana kila mtu atalia, bro nahitaji promotion, bro nahitaji. Ukisikia kazi yake ni kubwa, ukisikia ule kubwa. Kwa kweli wasanii ni wengi. Wengi mno mzee.
Okay, hebu tuambie wale ambao wanaofanya kazi Uvira na zinavuka kidogo hata Burundi na Tanzania. Yaani zile zinasikilizika hata kuvuka mipaka kidogo, maana si wote wanavuka.
Ni kweli. Kwanza kuna baadhi ya wengine ambao walitengeneza story ya maisha yao kwamba waimbe nyimbo za asili.
Ndio.
Walikuwa naimba za Kiswahili, mwisho siku akageuza za asili. Zile za asili zimeamua kuwapatia shavu kubwa zaidi sana nje ya nchi. Ambazo kutokana na zile kabila ambazo ziko ugenini. Unaona? Hasa hao Wabembe. Unajikuta kwanza huu Sadi Baba ni mtu ambaye anapiga fora sana nje.
Ndio.
Bellamy Muka anapiga fora nje. Unasikia Benadi na yeye vile vile. Unaona? Cause kwa waimbaji na mwingine naona anakuja kwa kasi siku hizi ni Ali Melody. Na yeye pia alibadilisha brand yake, ilikuwa Kiswahili, siku hizi anaanza imba za asili na yeye.
Okay, yani hizo ni pande za asili.
Za asili. Za uongeaji wa uimbaji wa Kiswahili, sorry. Uimbaji wa Kiswahili Gave anafanya vizuri. Na wana makolabo nje. Tukija kuangalia kwanza Gave kashawahi kufanya na Mr Blue.
Ndio.
Unaona? Na ashafanya kazi tu nyingi zaidi sana nje.
Yeah.
Na tukija kuangalia kwamba kwa Mairo.
Yeah.
Mairo vile vile kashafanya, iko na kazi na Beka Flavour.
Ndio.
Vile vile ashafanya kazi na Lolilo.
Ndio.
Hapa Burundi, na yeye ni mtendaji mzuri sana wa kazi.
Ndio.
Na ukija kuangalia Ashlian pia vile vile ashafanya na Enoch Bella.
Ndio.
Na yeye vile vile ni kazi zimeenda sana. Alifanya na Mr Blue. Na kazi zenyewe zikaenda. Sorry, na huu nani Dully Sykes.
Dully Sykes, yeah.
Ilienda vizuri zaidi sana. Unaona? Kwa ukija kuangalia tena msanii Ode Namzi, wote walikuwa katika show ya nani ya Rayvanny hapa Burundi, walikuja kuwakilisha Congo. Ina huu nani Ashlian pia na yeye alishafanya na Stamina, cause saizi kuna kazi nyingine mpya inasemekana iko njiani, yeye na Neo Mitego.
Ndio.
Nani wasanii wa kule wanajifokaliza sana na Tanzania.
Sawa, tumesikia umetutajia baadhi ya wasanii na sisi wenyewe mpaka baadhi ya ambao tunawafahamu Na mpaka wenye tumesikia wakina Odela Mwin, Wale waliofanya fujo fulani na wakina Juksi.
kizazi sana. Bella Memuka. Ndio huyo Sapolo Gwano Ode Namzi.
Ode Namzi ya.
Kablock mziki wa nani wa Jux na Diamond.
Ule mtoto ana vurugu
ule. Ule ndio nilimpenda.
Kabila gani ule kwanza?
Mange Kimambi aliamua kupiga saluti. Mbebe ule.
Wabembe mubaho cyane gose.
Hivyo kweli.
Yeah, Mr. Djafaray Clasic.
Classic Hassan.
Tunataka sasa tujue mziki wa Uvira, wewe kama mtangazaji wa Lukula FM.
FM.
Yeah, hebu tutajie ni mziki gani wasanii watatu ambao wanapigwa sana kwenye redio yako sana kuliko wengine. Yawezekana wote wanafanya vizuri, wote wanapigwa, lakini kuna wale ambao ni zaidi.
Da, hiyo swali lenyewe mtazamaji, hii moja sasa.
Watatu Hilo tunataka tujue.
Sema boya anaingiza nani chuo cha kike kwa kweli. Unajua cause subiri nikwambie.
Yeah.
Unajua kuhusiana kusema kwamba redio ya Lukula kusema inacheza msanii tu mmoja sana kuliko wengine, aidha wawili kuliko wengine, ile hamna. Ile ni redio ya kijamii. Inaridhisha watu wote. Kama wewe msanii wako ni mtu fulani, basi utamsikia pale.
Sawa.
Yeah.
Hebu tuibie siri ya mafanikio. Labda kuna wasanii ambao hawajui, wanapeleka hata ngoma zao kule, mwisho wa siku hazipigwi, lakini unasikia mwingine inapigwa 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 inapigwa. Sasa ni siri gani wanaotumia? Je, muziki kupigwa kwenye radio sana inatokana na utamu wa mziki awe kuna baadhi ya utaratibu ambao radio inatembeleaga, ukiutimiza ule utaratibu Kwa hiyo mziki wako haina budi utapigwa sana. Ukienda kinyume na utaratibu, mziki wako utatiliwa pembeni.
Unajua, kitu ambacho ningetaka kushauri wasanii, huenda unaweza kupana mziki wako nje ya Lukula ambayo mimi naitumikia.
Yeah. Ndio.
Unaweza kupana nani mziki wako kwa Buja FM, Colombi.
Yeah. Black FM, PGF Classic FM.
Unaziona eh?
Yeah.
Cause leo umeipiga, wamekucheza leo, kesho mtondogo, wiki nzima.
Yeah.
Alafu mwingine anapigwa miezi miwili. Unajua nini ndugu yangu?
Ni nini sasa baba?
Aha, nataka nieleweshe. Ndio kitu kinaitwa promotion. Kuna mtu analipa matangazo ya nyimbo yake.
Ndio.
Na wanachukua mkataba na redio. Mimi nyimbo yangu bado nyipya, nahitaji ichezwe baada ya miezi 3.
Ndio.
Na sheria ya kucheza itakuwa ni asubuhi. Kawaida ya redio wanaicheza asubuhi, mchana na jioni. Unasoma. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho ndio kinafanya uongozi wa redio wanaamua kuambia na wale waendeshaji wa vipindi vya wasanii.
Ndio.
Bana, mtu tayari kashalipa promotion. Hata kwenye kipindi chako inabidi mkalie sana.
Ndio.
Mkulie njuga sana. Umuongelee.
Ah.
Because unajikutana kwamba msanii ushamfanyia nafasi nyingi sana, promotion nyingi sana unampatia for free.
Yeah.
Hata angalia na ustaa wake wote ule. Lakini bado anataka afanyeje? Yaani akuharibie muda wako tu kila siku.
Afanywe vya bure.
Sasa naambie sasa utaishi naye aje sasa? Nyumba yenyewe unaipanga ni nani, yani haupani makaratasi bali ni hela. Sasa tutaishije sasa?
Sasa kwa kifupi tufanyeje?
Cause wasanii ambao wanaendelea kutufuata vyema zaidi sana na mashabiki. Hasa kwa mashabiki ndio watu ambao wanapelekaga nani taarifa vibaya, maana taarifa zenyewe zinapelekwa kama taarifa za msiba.
Ndio.
Unaona? Wakati msanii wako hajalipa hata hela promotion. Unaona? Media yenyewe ina shida ya vitu fulani.
Ndio.
Ni radio television na ni radio community, jinsi wanavyoongea Wafaransa. Ni radio ya kijamii au ni TV ya kijamii. Kimaji unataka vyuma vikipata nani kutu wafanyeje? Waende kanisani kutangaza.
Ni kweli kabisa.
Inabidi sasa kwa kutaka kazi yako na kuheshimu kazi yako, fanya matangazo. Na ile matangazo uifanye kwa pesa.
Yeah. Asante sana Mheshimiwa Djafaray Clasic.
Baba.
Sasa kuna kaswali kangine kananijia.
Yeah.
Kuna comment naona pale. Kuna mtu anauliza, sawa, okay, sisi wasanii tunasikia mnatuponda, inabidi tutoe la matangazo, hamna shida, sawa, okay. Lakini na sisi tunauliza, kuna wakati mechi ya Real, Paris Saint-Germain, huko Hispania, Champions League nini, kuna wakati radio inazitangaza.
Ndio. Ndio.
Hebu mtuambie, je, Champions League inakuwa imelipa promotion? Hapa nataka waeleweshe.
Asante sana. Hicho kitu ambacho nataka niwaeleweshe vizuri. Unajua Suma Boy, ukiwa mwendeshaji wa kipindi cha michezo, kuna wale mafans wa Real ambao wako hapa nchini kwetu Burundi.
Ndio.
Unasikia? Na wale mafans wa Barcelona wako hapa pale Burundi.
Ndio.
Wako na ile ambao wanasemaga komite ya kule ku redio, mabingwa. Unaona? Waga wanakuwa na toza pesa, wanachangisha katika lile group lao.
Ndio.
Jua wanajua bana kusema kwamba Bonesha ama nani Isanganiro ifanye live ya ile kipindi. Moja wanatumia mtandao.
Ndio.
Unasikia? Inabidi wakuwe live na kule. Je, wataitoa hiyo hela wapi nani redio?
Ndio.
Kama sio wale wateja wao, mashabiki ndio wataamua bana, sisi mechi yetu nani ishindwe kuna nani kupita jua nini.
Yeah. Mm.
Kimaji inabidi kufanya kila mtu katika nani katika group, jikazeni mtoe 20,000 20,000 wakiwa kama 700 na watakuwa walipata maokoto ya kuonekana.
Yeah. Mm.
Ndio maana wajikutana wanaweza kaipitisha live. Ni watu ambao wanajielewaga tofauti na wasanii.
Ah, kwa hiyo match ikiwa imepitishwa live, aidha inapigwa live radio kwenye TV, si bure, inakuwa imelipiwa.
Imelipiwa.
Ah, tena inakuwa haijalipiwa na Champions League wala ligi la Hispania wala Europa League.
Wao wana nafasi wanazilipia na wao.
Maana yake hawa mashabiki wa komite ndio wanazikusanya, au wenyewe wako hapa hapa Burundi ndio wanazikusanya, au wako Kongo au Tanzania, alafu wanakuja kulipa maredio na TV tofauti.
Yep. Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Kizazi, unajua kuna watu ambao kwa saizi utajikutana nasema da, hasa tunashikia engo ya nani ya redio, maana mimi ni mtangazaji wa redio.
Yeah. Ndio. Ndio.
Unajikutana kwamba bwana mtangazaji Ismail, mbona kipindi hatukisikia cha mechi?
Yeah.
Unasikia? Juu kwa sababu mechi itapita live.
Mm.
Alafu kama ni Jumamosi kipindi chako cha mpira tena itabidi uongelee actuality ambayo ilipitikana kwenye ile mpira.
Mm. Mm. Ndio.
Labda kuna shabiki fulani ambaye ka lose control, magazeti kule ziliongelea.
Yeah.
Utazijuaje kama ukufanya nani research ya nani ya mtandao?
Research. Na research ni pesa.
Sasa ndio maana unajikutana wale mabingwa wa salamu kama jinsi tunavyofanyaga hiyo nani kama nini Karakumsa Manyara na nini. Unaona wale na wao wanakuwa na makundi lao. Wanajua kama kipindi chetu cha salamu kipo, tutakiuzia kitu fulani, tutaboresha kitu fulani.
Ndio.
Juu jikutane kwamba ule mtangazaji ajihisi kwamba na yeye yuko na kipindi ambacho kina vibe. Ndio maana kwenye redio, ndugu mtazamaji, kipindi kisichokuwa na message 4 5 6 wanakiharibu.
Ndio.
Wanavunja, wanasema hichi kipindi hakifuatwi. Lakini kikuwa na 10, zaidi ya 10, 20, 30, wanajua kama kesho kitakuwa hadi kwa 50. Imagine wanakuwa na target, wanasema kwamba tutapata hata group la watu hapo. Na pakikosekana kwamba kuna mfano umeme unaweza ukaondoka, ukakatwa tu mazima.
Of course.
Alafu sasa kipindi kifanyeje? Kizime na chenyewe mafuta pale.
Panahitajika generator, mafuta.
Ndio maana wanajikutana bana, tutafanya kikao kwa group, jamani ni hivi ni hivi ni hivi, kunakosekana kitu fulani. Wale wanafanya, tusiseme kwanza ya wale ndugu yangu Ismail, maana wale washagamaliza engo. Watangaza nani wasanii ndio ambao wangali na miemuko niseme.
Labda tuseme labda ni kutokana na management ambazo hazijaanza kulipa vizuri.
Mwanangu, hakuna msanii ambaye ashagaanza muziki career yake akiwa na meneja. Tukija kuangalia saizi wasanii wetu ambao wako hapa walianzaje?
Yeah.
Hawana.
Of course.
Unajikutana labda unaweza kupendana na mwanamke mfano, labda kwa wana maokoto.
Ndio.
Katika zile zile pesa zake zile ndo anakusaidia kuenda studio, kufanya audio.
Ndio.
Wale wale jamaa ambao uko nao wakuchangie changie pale, ufanye video.
Yeah.
Unasikia? Mwisho wa siku unakuja kujikutana na media nazo zinakusaidia. Unapata nini?
Maokoto.
Maokoto yako na meneja anajitokeza. Anataka tufanye kitu kama hicho. Alafu cha ajabu sasa ni waibie siri wale ambao wako wanaendelea kutufuata.
Ndio.
Kusema msanii a maintain management ya nani ya kwake. Wengi baadhi yao wanapitiaga kwa watangazaji. Nimepata meneja wangu sijui nifanyeje. Mtangazaji ndo anakupatia lobbying. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nenda kwenye msimamo hivi. Maana sisi watangazaji ni watu ambao tuna siri nyingi sana ya wasanii, ila hatuhitaji kuyaweka wazi.
Ndio, ndio.
Ndio maana nilisema mwanzoni kuwa sisi watangazaji ndio mababa, wasanii ni watoto zetu.
Kweli kabisa, hiyo ni kweli.
Haijalishi wewe una miaka mingapi kwenye sekta yako.
Yeah.
Juu nikikupatia mic uanze kipindi utashindwa. Unaona kitakunyonga.
Yeah.
Ni bora sasa ufanyeje unyenyekee. Lakini sio mimi mtangazaji nitaweza nikashindwa kuimba, hapana. Mimi nina uwezo wa kuimba na nitajipromote mimi na ninaondoka.
Ebu waoneshe kwanza kama unaweza.
Unaona?
Tuwaoneshe bwana.
Hamna, tuwasamee ndugu yangu.
Tuwasamee siku nyingine labda.
Tuwasamee. Mara asije kusema leo tuliwakulia njuga ndugu yangu.
Yeah.
Unaona? Kwa kweli ningetaka kusema kwamba kwa hii Burundi yetu ni vizuri zaidi sana Ismaili, na kimoja ningelitaka kusema kwamba nchi yetu ya Burundi hii ambayo tulichukua nafasi ya kuimba nyimbo za Kirundi ni vizuri.
Yeah. Ndio.
Tusipoteze nini mila yetu. Lakini tukija kuangalia sasa kwenye biashara ya nani ya Afrika bado tupo down sana. Imagine before tulikuwa tunazidi sana wa ndugu zetu wa Nyarwanda na Waganda.
Ndio.
Mganda alikuwa akipata show hapa, kwa kule ataona kama alipata nafasi kubwa sana ashoboki tena nchi yetu ya Burundi.
Unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu gani? Unajikutana mbeleni tulikuwa tunaimba Kiswahili sana na lugha yetu ya Kirundi tunakiweka pale. Na watu wanajua nyimbo verse ya kwanza ya pili itakuwa ni ya Kirundi aidha Kiswahili.
Ndio.
Unaona? Lakini leo unajikutana unaweka mwanzo hadi mwisho. Unaona? Na ndio maana unajikutana na Waganda nao hata aimbe Kiganda, sisi Burundi hatumsikii. Tutaenda naye wapi kile Kiganda? Lakini imagine kwa nini Konde Boy tukamleta hapa?
Hakuna.
Kiswahili juu tunajikutana Kiswahili tunakisikia. Lakini sisi kwa nini tushindwe kwenda kufanya kazi kule? Na kwenye tasnia ya nani ya muziki, Burundi ilianza kujitatamua mabawa zao mapema nchi yetu.
Labda unahisi tufanyeje sasa ili mambo yanyooke?
Ningelipenda kwamba nchi yetu ya Burundi lugha yetu ya taifa ni Kirundi.
Ndio.
Unaona? Inabidi tujitahidi sana.
Yeah.
Tujitahidi sana kujifunza na Kiswahili. Juu wanavyosema kwamba ubgenge burarahugu.
Yego.
Juu ukija kuangalia kwamba Watanzania kile Kiswahili chao hakingewapeleka tena sana kama wangelichanga na Kiingereza ndani.
Ndio, ndio.
Wakaona biashara ikienda kwenye Afrika tuchange na Kiingereza. Unaona? Na ndio maana unajikuta kwamba leo hii hata Wakongomani nao pale waliona kwamba Kiingereza ni la muhimu zaidi sana. Na nchi ya leo Burundi yetu sisi tunaanza kujifunza na Kiingereza pia na Kifaransa.
Ndio.
Tujitahidi, tujifocalize. Tusikuwe tuna fikra tu kusema kwamba tutazunguka tu hii country yetu, aidha kwenda kuimbia wale Warundi wetu ambao wako nje. Ibihugu by'amahanga. So hiyo ni lugha yetu za nyumbani licha kuwa miaka kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba Sisi tujitahidi kushika nafasi ya Kiswahili. Sio kwamba sema msanii akiimba Kiswahili ndio anakuwa Mnyabuyenzi.
Of course, yeah. Unachokisema ni kweli, lakini hiyo topic nitapenda tuichukulie muda mzuri mrefu, tuizungumzie zaidi, uwafafanulie ni jinsi gani wanapaswa kufanya wasanii wa Burundi.
Yeah.
Ikiwa tutawapa sababu za msingi zenye kushikika na zana utazitembelea.
Ya, zipo nyingi, zipo nyingi maana na hii topic ya leo sio lazima tuiongelee leo.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa kitishwa hata Uvira hapa Kongo.
Ndio.
Msanii akitoka hapa hadi kule $2,000, $1,500 kwa show, chumba cha hotel analipiwa nje na ile nani.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kimagine kwa leo hatupati tena zile biashara. Tunaanza kuwa ni Rwanda, Rwanda hapa, hapa Canada, Canada tuende Belgiki, wapi?
Ndio.
So hiyo ni kitu ambacho inabidi tuteke kwanza nani Afrika yetu. Kama jinsi, kwa nini tusiende Mbiti? Kwa nini msanii wetu mfano Sumaili leo aseme kwamba tunakuteua na wewe ushirikize mfano msanii wa hapa nyumbani?
Inshallah itatokea. Alafu unajua kama issue fulani, kuna kipindi Wizkid aliwahi kumwomba collab Big Fizzo.
Aha.
Hiyo uliwahi kuisikia hiyo?
Ni baada ya nani ya Wizkid kuona kazi ya nani ya Fizzo alifanya na yule Nigeria.
Alafu amplisi Fizzo alikataa. Hakukubali.
Kwa nini sasa?
Sijui kwa nini, lakini hizo zilitrend.
Ni kawaida.
Lakini sio Wizkid wa leo. Wizkid wa enzi zile.
Hata Davido wa zamani enzi zile, Diamond aliamua kuna hii ndio njia mimi kuchomoa. Unaona?
Sasa
Cause ndio hivyo kiukweli ni tunarudia ndugu mtazamaji, katika nafasi ya wasanii tuheshimu media.
Ndio.
Unaona? Tuheshimu media.
Mheshimu media jamani. Hasa mniheshimu mimi.
Kwa kweli wakuheshimu.
Nikiwaita
Wasione umri wako ni mdogo nini, una vingi hapo kichwani.
ya, mimi ni baba yenu.
Waambie mtangazaji ndo baba.
Mimi ni baba yenu. Inabidi unapoona simu yangu ipokee kwa utulivu, usikie ni kipi nakuitia. Yawezekana nakuitia nikufanyie promo muziki wako bila kunilipa, na naufanya kwa roho nzuri, naifanya kwa roho nzuri, na tunaongea mambo mazuri, hatuendi kinyume, na kila kitu kinakuwa poa.
Ya, na lingine ningetaka kuambia, unajua kwamba hizi channel TV huwa zinampeleka msanii mbali sana.
Yeah. Sana.
Redio zinamwongelea msanii umuhimu mwa hii nchi.
Yeah. Radio sasa ni hatari sana.
Unaona? Kuna utofauti wa channel TV ambazo ziko kwenye mitandao. Labda hii TV iko na 1 million ya nani ya followers.
Yeah. Yeah.
Imagine hapa nyumbani tutamuona na watu wa nje watakuona.
Watakuona.
Unaona? Na nyumbani watakuongelea pia maredio. Lakini tuheshimu kwanza hii media na channel zetu.
Okay, msanii popote ulipo unasikia ni vyema uheshimu media ya, na mgeni wetu leo hapa ameweza kuzungumza baadhi ya mambo mengi sana ya muhimu sana. Nadhani kwa mwenye sikio na akili amezingatia, na vile vile tutakuwa naye tena siku nyingine ili kuweza kuimarisha zaidi, maana ni mengi sana ambayo anayo, lakini muda si wa kutosha. Lakini acha tuweze kumkaribisha, tumpe nafasi ya mwisho aweze kuaga na kuwatakia amani ya Mungu iweze kubaki nanyi mioyoni mwenu siku zote. Karibu sana, ila mimi hapa nakwamia hapa. So ndugu mpenda mtazamaji, nikukumbushe tena mimi ni Samboy. So karibu sana.
Asante Samboy.
Samboy.
Okay, mi niseme kwamba neno langu la mwisho kuagana agana na nyinyi haswa na nachia hashtag yangu sana kwa watangazaji ni kupambana na ni kulinda brand yenu na ni kulinda heshima yenu, na pia wasanii nao tujielewe ni kipi ambacho tupo tunachokifanya. Ukijitolea kusema kwamba uanze maisha ama ulimwengu wa mziki, aidha wa entertainment yoyote, wajalishi msanii gani ama star gani, heshimu kwanza kile ambacho wakubwa zako walichokipitia. Unaona, kama leo ulikuwa unaona mtangazaji ni Mungu mtu, basi mheshimu, lakini sijasema kwamba umwabudu ule mtangazaji, hapana, ila mheshimu, maana kutokana na ule mtangazaji anaweza kufanya makubwa zaidi sana. Utamdharau Ismaili leo, kesho utakuja kukutana unafika nafasi yeye ndo anaongoza kikosi cha wasanii sehemu ya kuperform, alafu utashindwa aidha kupana listi za wasanii ambao wewe ukipitia kwa Ismaili utaperform, labda unajikuta ukosefu wa adabu wako na nidhamu, utashindwa. Ila tujiamini na tujikubali, promotion ya muhimu, tutangaze matangazo yetu, na msanii tambua kwamba, na pia kwa watangazaji wa hapa nyumbani tujitahidi kujifocalize kufungua mapeji zetu sisi. Msanii anaweza kawa na peji yake ya kujipromote yeye kama yeye, lakini wewe msanii nani mtangazaji, tafuta peji yako na wewe fanya matangazo. Lakini kosa la jinai usipime kufanyeje Kufanya beef na msanii. Hapana, ni kosa la jinai. Langu jina niite Djafaray Clasic, King of Interviews, mfalme wa mapinduzi. It is what it is. You get more money, nobody knows your business. Wahuni sote wazuri, tunauza uwanja baba, tunapeleka shima ba. Kwenye mtandao wa kijamii andika Djafaray TV utanipata. Shukrani.
Asante sana. Chao chao.